Mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa mikasa mbalimbali inaendelea kutokea katika chaneli yetu. Tukio kubwa zaidi ni kuhusiana na Juma ambaye tuko mbele yako hapa. Nadhani unaweza kuwa humjui Juma ni yupi. Juma ni yule yule binti aliyemuoa Salama, lakini ni binti ambaye alimuoa Hadija. Hadija ni mtoto wa mama Hadija, mama tishio kwa uchawi mtaani, na Salama ni mtoto wa mama Salama, mama ambaye anashughulika sana na tabia za kishenzi mtaani. This time kuna machache ya kuweza kuzungumza hapa na kuomba tuwe pamoja mpaka mwisho. Jambo la msingi ni kusubscribe, like, share na kutana notification ili uweze kupokea mwendelezo wa series mbalimbali katika channel hii. Brother Juma, shwari, uko poa?
Ya, fresh, niko poa, mzima ndugu yangu.
Mzima? Okay, sawa. Brother Juma bwana, leo tumekuja hapa, kuna mawili matatu ambayo tunataka kuweza kuyazungumza.
Ya.
Na kubwa kuliko ni kuhusiana na ndoa yako wewe. Kiuhalisia sisi tunafahamu kwamba ulikuwa na ndoa na Hadija na tunaijua vizuri kama uko nayo, lakini tunaona kama ile ndoa kama imeachanishwa hivi.
Kweli. Ni kweli.
Sasa hatuelewi kuna shida gani kati yako wewe Hadija na mama Hadija, kwa sababu vitu vinavyoongelewa huko nje kati yako wewe Hadija na mama Hadija ni tofauti kabisa na tunavyoviona kwako. Kuna shida gani hapa?
Hamna shida yote. Mimi Hadija si kama mke wangu alikuwa si nimeachana naye, kwa shida gani?
Alikuwa mke wako,
Alikuwa mke wangu, nimeachana naye kwa sasa hivi.
ila sasa sio mke wako,
Sio mke wangu. Kabaki kwa mzazi mwenzangu.
na mama Hadija
Hadija yule kama mama mkwe wangu.
kama,
Mama mkwe wangu ni wa zamani.
ila sababu ya wewe kuachana na Hadija kwanza ni ipi?
Sababu kwa Hadija ni kana vona ambao kishirikina, cha uchawi, matatizo mengi kwa sababu mama Hadija. Si unafahamu Mama Hadija tabia zake zile na mwanae?
Nafahamu ndio.
Sasa ndio naomba mimi niachane naye.
Kwa hicho ndio kimekufanya wewe usiwe naye kabisa.
Matatizo mengi sana kwenye familia yalinitokea tokea.
Ni matatizo yapi ambayo yalikutokea katika familia yako?
Next nyuma kipindi hiko kwani mengi sana ilinitokea, ni vitisho nini, mambo ya msukule, kwa nakumbuka kipindi kile, diski nini. Mambo mengi sana yalinitokea, ndio nimeona bora niachane naye. Sasa ule ukoo mimi nimeushindwa bwana.
Okay. Hiyo ni Hadija. Alikuwa anakufanyia hivyo kuweza kupata kuwa miskule na vitu vingine, issue za kishirikina ni nani sasa? Ni Hadija au mama Hadija?
Mama Hadija.
Sasa kama ni mama Hadija, kwa nini umwache Hadija? Anakosa gani?
Ya, vitu vingine kwa kiuchawi namtumia mwanae.
Anamtumia mwanae.
Kiuchawi. Sio mambo kiuchawi kwa mtumia mwanae. Ninavyokuambia ni mpaka sasa hivi bado wananipa vitisho, wananitisha ni wananiingilia kwenye ndoa yangu. Unajua ninakuwa mtu sasa nakosa raha, nakuwa sina amani yani.
Okay. So kwa kumbe hilo ndio jambo kubwa zaidi ambalo limekufanya wewe uweze kuachana nao hawa watu.
Ya, yani
Okay, kuna mabaya yapi mengine ambao unayaona kwa mama Hadija?
mabaya yake ni yale yale tu ya kiuchawi. Tofauti ni hayo ya kiuchawi tu. Ila mengine ana shida, maana mabaya yake ni mama Hadija ni mambo ya uchawi.
Ni mtu mwenye roho nzuri eh?
Kimaisha nani, kimaisha na roho nzuri. Ila ukiingia kimambo ya wizard, ana roho mbaya, anabadilika.
Kwamba kimaisha na roho nzuri, kuna vitu gani labda ambavyo vinaweza vikathibitisha kama na roho nzuri kimaisha?
Yaani vipo yani ukiwa na shida anakusaidia.
Kama shida ipi?
Shida tu, yani shida hata kifedha, shida ndogo ndogo kikwama, yani labda una mawazo anakuweka sawa nini, lakini sasa mambo ya usiku, sio mtu mzuri, anakubadilikia.
Alishawahi kukujia usiku labda?
Nishamota sana ni ndoto mbalimbali nishamota ni. Na nakwambia mpaka sasa hivi bado wananifuatilia, ni wananitisha maneno, yani ananigia maneno ajabu ajabu, ananitisha ni Mama Hadija yeye. Ila sasa mimi sitojali ni.
Okay, sawa. Na ulivyochukua jukumu la kuweza kumwacha mwanaye Hadija moja kwa moja, na ni mtoto wa mchawi, haujahisi kama kuna mabaya anaweza akakutokea?
Yeah. Jinsi kuna mabaya, hamna mabaya yote yanatokea. Yeye anapewa vitisho tu.
Unapewa vitisho?
Anapewa vitisho tu, hamna mabaya yote yanatokea ni.
Okay, sawa. Na ulivyoacha umeenda kumuoa mke mwingine, na kwa taarifa ni kwamba yule mke ulioenda kumuoa pia kuna ishu moja ambayo alipigwa ya kichawi, si umesikia mpaka ameweza kuparalyze, ameweza kuoza sehemu moja.
Yeah. Yeah.
Vile alivyopigwa wewe hujafikiria kwamba unaweza ukafanywa na wewe pia?
Hiyo sijafikiria. Hiyo sijalifikiria.
Eh? Unatakiwa ufikirie, kwa sababu kama ni mkeo kafanywa vile, shida ni wewe tu.
Ni kweli.
Ikishindikana sana kule, huoni kama watarudi kwako?
Mimi sasa niko vizuri.
Una uzuri gani yani ambao unaweza ukakaa ukatamba kwa watu kwamba niko vizuri?
Sijui mbona niko vizuri na nimejikinga. Niko vizuri najiamini na nimejikinga na naamini Mwenyezi Mungu niko vizuri yani. Wao mimi wanatisha kwa maneno sababu kama kunipiga sivyo ungenipiga muda. Hii ninavyoambia nini hapo tu wanipiga kwa maneno. Hadija anipiga kwa maneno. Kama kunipiga kunipiga muda kiuchawi.
Na huenda labda ni wanakuheshimu kwa sababu ni mkwe na ni kwa sababu mtu anakupenda.
Inaweza kuwa kwa sababu mwanae bado ananipenda, inaweza kuwa ndio maana anashinda kunipiga.
Na nahisi hivyo kwa sababu hata ukiangalia kuna muda ambapo kuna ugomvi ulitokea pale.
Unahisi hivyo? Yeah.
Tulimuona mwanao, not mwanao, mkeo design kama bado anakung'ang'ania sana na bado akieleza mengi sana kwamba anakupenda sana.
Yeah.
Hauthamini hata thamani ya upendo ambao anakuonyesha kwake. Si unakumbuka kitu kama ile?
Nakumbuka.
Kwa unaweza kukuta ndio sababu ya yeye kukung'ang'ania, sababu ya yeye kukupenda, hamna kitu kingine zaidi hapo.
Inaweza kuwa kutoka na Hadija ananipenda, mtu na mama Hadija sana anampenda mwanae.
Mm. Mm. Mm.
Inaweza kuwa kule ikawa mimi sasa ndo nafuu yangu hiyo ni. Kwa hiyo haya ni mawazo lakini.
Mm.
Inaweza kuwa kweli.
Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Na una mtoto kule.
Ni kweli.
Unalifikiriaje hilo sasa? Ni kweli umemwacha mkeo Hadija, umeachana na ile familia ya mama Hadija.
Yeah.
Kuhusiana na mtoto, ni damu yako ile. Ile unafikiriaje?
Si mwanangu.
Ehe.
Naihudumia kama kawaida, si familia yani ile ni familia yangu, yule mwanangu, damu yangu, naihudumia kama kawaida. Tatizo nini?
Umejipangaje kuhusu familia ile sasa na kuhusu mwanao kule?
Nimejipanga vizuri, yule si mwanangu.
Mm.
Hapa nina mpango kwenda kumchukua aje kuishi kwangu ni.
Mm. Okay, sawa. Tunaambiwa Hadija ana mabaya mengi sana anayofanya mtaani. Kama yapi labda wewe ulishawahi kuwa alishawahi kuwa mkeo, unaweza ukawa unayajua. Unaweza ukatuambia hata mawili matatu tukayajua hapa.
Mabaya ya mke wangu Hadija.
Mm.
Mimi binafsi
Mm.
kwangu mimi ndani sio ni mabaya yake.
Mm.
Sijui uko nje wao watu ambao wanayasikia hayo. Umeona bana?
Mm.
Wanayasikia nje mabaya ya Hadija hayo, mimi siyajui, ila ndani mimi naona kwangu alikuwa vizuri tu, ila tu mimi tabia tu za mama yake tu ndo zilinishindaga ni.
Ah, kwa hiyo kumbe Hadija hana makosa.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Hadija hana makosa ila
Ana makosa yule alikuwa anatumiwa na mama yake kimazingara.
anatumiwa na mama yake.
Kimazingara.
Okay, kumbe kilichomponza kanga ni uzuri wa manyoya yake.
Yeah.
Oh, shida ya mama yake ndio kimemponza Hadija.
Ni kweli.
Ukaamua kumwacha moja kwa moja.
Ndio maana yake.
Lakini kama hujafanya fair, kwa sababu umemwacha mtu kwa kosa lisilokuwa la kwake.
Kivipi? Just uamuzi.
Ilishindikana wewe kuweza kukaa na mama Hadija na Hadija mkakaa kama kikao cha familia mkadiskasi hao ambao anatokea mkaangalia namna ya kuyamaliza. Ilishindikana hivyo kweli?
Kikao kishaka mara mbili.
Mara mbili.
Lakini shaka mara mbili na Hadija, ila sasa Hadija yani siwezi kurudia kwenye matatizo hayo.
Mm. Mm.
Yaani siwezi kurudia kwenye familia hiyo.
Kabisa kabisa.
Siwezi kurudia, yani never, siwezi kurudia yani.
Ah.
Bora baki na mke wangu.
Ase. Sawa. Na ikitokea sasa hivi mama Hadija ameacha mambo yake ya kichawi yote, akataka muweze kurudiana na Hadija, uko tayari?
Yeah. Siko tayari. Sasa nimeoa na mke mwingine. Na mke wangu sasa siko tayari.
Shida si ni mambo ya kichawi tu yale ndio yanayokutenganisha.
Ndugu yangu, sio maisha yangu mazuri bwana, niko vizuri, siko tayari bwana.
Mm.
Yaani siko tayari kabisa, niko vizuri.
Kwa saizi walinazi au sio?
Wali nazi siko tayari kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa, nimekusoma.